Kwa nani? Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndo chanzo hiki, tunataka tumtambue. Si wote ni Watanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka yatumie kwa utaratibu, na hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kwa kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyo aliyosema hatuchezi, chanzo cha maneno haguswi wala haulizwi. Lakini huyo aliyodhulumiwa haki yake ya msingi, kwa unajua Yanga imedhulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao. Yanga tumeandaa timu, wapenzi wa Yanga wametoka safari mbalimbali. Pale ndio kimsingi wa Yanga anayekupata jasho lake, Yanga haikupata. Labda lijulikane hivi. Haiwezekani tena watu wale wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote. Tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya hapana wapenda michezo. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana waliotangulia wamesema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ndio ueleweke, lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani huko wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yetu uliomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma ili muelewe. Lakini sio kwamba Yanga hii ni klabu ya michezo, tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana ulitangulia kusema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwanza liwe. Vinginevyo narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii mpira utachezwa. Kama tuende kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika hapa. Sio mara ya kwanza, yashatokea hapa FIFA wakashuka na kila mtu akashuka. Na kufungwa katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kashafungwa rais wa FIFA, UEFA. Hapa ndani sina sababu ya kuwataja kwa sababu wengi wao ndio hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza Yanga wewe.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia nikutoe wasiwasi kwamba hoja za Yanga sio hizo tu. Yanga ametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga amefanya nini kwenda TFF au ni? Ni hivi, baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga walitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa. Na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu, kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu, hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama mada yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa hatukukata na hatutakata. Sababu barua yetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho umemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo?
Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15. Ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anafika pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huo ndio msimamo wetu. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya tarehe 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15.
Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu atakayeleta mashtaka pale, na hakuna polisi anayemkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu asema bana, yule mimi mtumia wangu na labi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa kwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi, mpaka leo hawajapata majibu. Sasa unapoona itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake, sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi, sio kifo. Leo Msumi naongea hapa kidogo, Msumi marehemu, mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili, na nyinyi ndio upande wa pili mnakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani, tumeambiwa 1 2 3, hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiyo na nyinyi ndio sehemu mmeungana kwamba Buto kasema, nyinyi mnapokea tu. Ndio maana alisema hivi, hatuyumbi, hatuogopi, tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi. Na unapofanya jambo lolote la mabadiliko ya kikanuni linalotokana na vilabu. Na ndio maana labda nikusaidie sasa. Kwa mujibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu, inasoma wanachama wanaocheza ligi hii Premier ndio wanachama wa TFF, na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote madaraja ya chini hawana haki ya kupiga kura. Hawako Tanzania wale. Maana mnapotafuta doroso, mwe mnatafuta kushoto na kulia, alafu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea. Na sisi tunataka tutembee hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye vijiwe vya kahawa mnarusha, na maana ile sifa ya uandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hichi tunachoongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga anaiogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingo kesho, sio kesho kutwa, tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki, kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kibovu. Mimi nafikiri tena maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha mchezo katika nchi hii. Lakini tuseme maswali tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale pakitokea vurugu, nyewe kamera zenu zitakuwa hai? Maana kwenye machafuko achaguliwi mmoja bwana. Msumi atapigwa, hata leo atapigwa. Ahili dabi mwandishi wa habari wapo shaumia. Yanga wewe.
Nishukuru Carlos. Sawa.